Bwana, moja kwa moja tukutana na mshabiki ama mashabiki wa Young Africans wapo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu. Wanajitamba sana kuhusiana na kile ambacho wanakifanya siku ya leo dhidi ya Simba, na nimesikia mengi mtaani, lakini nataka kusikia pia kutoka kwao. Bwana, mambo vipi?
Haina noma, inakuwaje?
Uhakika?
Haina
Shwari shwari.
Bwana, leo mnaenda kucheza na mtani wenu, anaonekana kuwa vizuri sana. Nyie mna kipi cha kusema?
Sisi tunampiga mapema dakika ya 6 tunamuua tule pale. Mtoto mdogo.
Dakika 6.
Dakika ya 6.
Nani anatupia?
Atakuwa Mzize anamaliza kazi ile pale.
Clement Mzize. Kwa nini Mzize?
Kwa sababu ni kijana ambaye yuko vizuri yani. Yuko vizuri yani, mtoto mdogo ambaye chipukizi yani.
Aha. Wewe jamaa unasemaje?
Mimi nasema pale watasimama mafuadi wawili pale kama kawaida.
Nani na nani?
Mzize, Mayele.
Kazi imeisha.
Kazi imeisha. Alafu hawa watani mbona hawakohoi? Hawa mtu tushawazoea mbona hao? Wa kawaida kabisa.
Hamuoni Musonda nyavuni?
Nani Musonda kipindi cha pili anaingia Mapema, lakini leo Morrison ndani ya nyumba.
mapema.
Yani nani dakika pia anaingia kipindi cha pili.
Nani Farid Mussa huyo?
Yeah.
Sawa bwana, unaambiwa Mzize dakika ya 6 atamtundika mnyama, ndicho ambacho tunasikia kutoka kwa wanasoka hawa ama wadau wa soka, mashabiki kutoka hapa.
Wasituzoezoe sisi.
Wasiwazoezoe.
Miaka mitatu hawajaona goli la Yanga hao.
Kabisa.
Si wachumba tu. Hawaongei kitu hao.
Sasa hizo wapo wapi?
Wapo wamelala, si unaona hapa hawaonekani.
Oa jamaa, wewe shabiki gani?
Mimi Simba.
Simba.
Kindaki.
Asema umejificha mzee.
Sijajificha. Mimi najua kabisa Yanga anakufa leo.
Anakufa ngapi?
Leo anapiga kama tatu.
Tatu. Nani anafunga?
Yaani hapo yani na wachezaji wa kutosha.
Jina nani?
Mimi naitwa Hamisi Kibahuo.
Bwana sawa, bado kwa kubwa anafika Mshua hapa, anataka azungumze. Mshua, habari ya kwako?
Wapi?
Salama mkuu, habari yako?
Safi kabisa, shikamoo.
Mimi naitwa Justice Mcharo.
Na Justice Mcharo.
Ndio.
Shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba?
Mimi mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Kindakindaki. Simba mmeficha wapi leo?
Wapi?
Sasa hawa Simba bado wana ugaigai, wanaogopa ogopa kwa sababu leo golikipa akiwa Manula au akiwa Kakolanya, ujue kuna bahasha za mchongo hapo chini chini.
Kwa nini?
Labda dake yule kipa wa juzi ali nani?
Aliona kati ya
Kwa sababu Ali Salim, kwa sababu yule ni mwaminifu. Maana alikuwa benchi. Kwa hiyo alikuwa benchi. Kwa hiyo leo anataka aonyeshe umaarufu wake. Sawa.
Sasa wana Simba hatujaona, tumeona mmoja tu hapo, unawaambiaje?
Wana Simba wa mchongo maana hawapo. Hawapo.
Sawa bwana. Unaambiwa wana Simba ndio mchongo ndio maana hawapo. Na yote tukawa tusubiri 11 kamili za jioni pale. Bwana, kila la heri bwana. Haya. Naam, tunaelekea hapa tunaenda kumuona mtu mwingine ambaye anakwenda kuzungumzia mambo kadha wa kadha. Ni uchambuzi wa soka wa kina, na nikwambie tu licha kwamba mvua inapiga utapata kimoja baada ya kingine. Kila la heri, baki hapa.